Sorry, ndamba kũmũcomora. You can continue. You can continue. The stage is yours. Tũihũrĩre tũigue kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, you can continue.
Asante sana Mary. Muthikiriria witũ katika kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho nasema ni kipindi cha kujua ukweli, Know the Truth, kana kumenya ma. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩragĩire na kahinda ya kuja katika hii mitandao, na uniruhusu nitumie lugha ya Kiswahili, najua kwamba Mungu atatubariki. Kuna jambo ambalo Mungu amenenea ambalo siku ya leo ni Wednesday kuanzia saa 2 tutakuwa tunakutana na nyinyi kwa mapenzi yake Mungu, na ile siku nyingine ambayo Bwana atatupa. Na jioni ya leo utaniruhusu nitumie muda ambao tuko nao, alafu najua kwamba Mungu atatubariki. Sijui kama mwelekezi wangu Sister Mary utaniambia niko na muda kama gani ili ya kwamba tuende katika hii safari tukiwa pamoja, nisitumie muda sana ama nisikimbie sana. Najua muda umetumika tukitafuta kufix some
You can take your time as much kũringana na ũrĩa Ngai egũgũtongoria. It is well. Yes, it's well.
Okay. God bless you so much. God bless you so much.
Amen.
Ningetaka tuombe alafu baadaye tuingie katika neno la Bwana. Najua kwamba Mungu atatubariki na atatutenda mema. Acha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, na kushukuru usiku wa leo na wakati huu ambao umetupa ili ya kwamba tukasikie mapenzi yako, na kushukuru kwa sababu ya watazamaji wote popote walipo katika ulimwengu huu ambao uliumba, na ili ya kwamba tukaweza kutangaza mapenzi yako. Roho wa Bwana, naomba ukanitumie kama chombo cha utukufu, na ili kila mmoja atatoka katika huu mtandao akiwa amebarikiwa na maisha yake yakiwa yamebadilika kwa uwezo na ukuu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini.
Amen.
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 So, nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, that is John. Nisome chapter 8 na najua kwamba Mungu atatubariki na atatutenda mema. Nitasoma kuanzia mstari wake wa 31. That is John. That is John, Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 31. Biblia inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mstari wake wa 36 kwa sababu ya muda wetu. Basi Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Neno langu linakuja sana katika ule mstari wa 32 ambao unasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Nataka unisikize tu kwa muda ambao Bwana ametupa, kwa sababu tuko na tatizo moja sana katika mwili wa Kristo, kwa sababu ya jambo moja, ya kwamba tumekosa kuelewa ama kufahamu kweli. Na Yesu aligundua hii shida ilikuwa na Wayahudi wakati ule, maana mstari wa 31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kwa hivyo hakuwa anaongelesha watu ambao hawakuwa wanamwamini, bali ni Wayahudi ambao walimwamini. Lakini kulikuwa na kasoro katika kuamini kwao, kwa sababu kuna ufahamu fulani, kuna ukweli fulani ambao hawakuwa wameupata. Na katika kipindi hiki ambacho Bwana ametupa, na ili ya kwamba tukaweza kusikia neno lake, I want to assure you jambo moja, ya kwamba kuna mabadiliko katika maisha yako, katika ukweli ulio nao utakaobadilika. Kwa sababu tunapojua ukweli, kuna uhuru ambao tunapata. Our freedom determines the truth that we know.
Na Yesu alikuwa ananena haya, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale chapter 8, ni wakati ambapo Yesu aliletewa mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ameshikwa katika tendo la uzinzi. Na walileta mwanamke, lakini mwanaume ambaye walikuwa wanatenda naye kile kitendo hawakumleta. Na maandiko inasema walimleta ili ya kwamba wamjaribu Yesu. Maana walikuwa wanajaribu mbinu zote kutafuta jambo ambalo watamshika na kumshtaki Yesu nalo. Naye Yesu akajua kwamba huu ni mtego nimewekewa. Na kwa sababu yeye mwenyewe ni ukweli, yeye ndiye kweli, akaelewa hawa watu ni mtego ambao wananiwekea. Kama vile hata siku ya leo tunawekewa mitego mingi katika mwenendo na safari hii ya Ukristo. Nataka unisikize vizuri, my sister, my brother. Yesu Kristo wakati alipoletewa huyu mama na wakamwambia tumemshika katika kitendo, sio kusikia tumesikia, sio habari tumeletewa, sisi wenyewe tumemkuta katika kitendo. Na wakati ule wameleta yule mama tena, wameshika ile sheria ya Musa. Wanasema kulingana na Musa, yeye amesema kwamba mtu akishikwa katika dhambi ya aina hii anastahili apigwe mawe afe. Wakamuuliza, wewe mwalimu, na wewe unasemaje? Na maandiko inasema hivi, Yesu Kristo akainama chini akaanza kuandika. Kisha baadaye akainuka akasema, kama kuna mmoja ambaye hajawahi tenda dhambi, na awe wa kwanza kurusha mawe ampiga huyu mama. Surprisingly, maandiko inasema ya kwamba wakaanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine, kuanzia wale wakubwa mpaka wale wadogo. After a while wakakuta kwamba wote wameondoka, yule mama amebaki peke yake na Yesu. Yesu akamuuliza, mama, na je, hawa watu wote walikuwa hapa, mbona wameenda wapi? Akasema wameenda. Hakuna hata mmoja ambaye amekuhukumu? Hamna. Yesu akamwambia, hata nami sitakuhukumu, enenda zako na uachane na maisha ya dhambi. Walikuwa wameleta huyu mama si sana sana kwa sababu alikuwa ametenda dhambi, ni kwa sababu walikuwa wanajaribu kumpima Yesu, yeye atasema nini kama ataenda kinyume na sheria ya Musa. Kwa sababu mwanadamu anapenda sana sheria na anapenda kile ambacho kinaumiza mwenziwe, lakini mwenyewe hajitazami. Sasa Yesu akaanza mafundisho na kuonyesha ukweli fulani ambao alileta. Na mahali ambapo tumesoma tunaona katika maandiko Yesu kuna mambo kadhaa ambayo anajaribu kuileta wazi. Na hapa tunaona kwamba Yesu Kristo ananena, anasema kwamba enyi Wayahudi ambao mnaoniamini, ya kwamba kama mtalishika neno langu mtakuwa wanafunzi wema. Na anazidi kuambia hivi ya kwamba mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli kwa sababu ya neno langu. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haongei watu ambao hawajaamini, ni wale ambao wameamini anawaambia. Kwa sababu nimeona mmeshika sana Torati ya Musa, sheria, lakini kuna kweli ambayo hamjaifahamu mpaka wa sasa. Kuna kitu ambacho hamjakielewa. Yule mnaye muona na anayewanenea ambaye ni mimi Yesu Kristo, kuna kweli ambayo nimeileta na ili ya kwamba ikawaweke huru. Na wakati ambapo walipoambia hivi, maandiko inasema hivi ya kwamba wakamwambia, sisi hatujakuwa mateka wa mtu yeyote. Sisi ni wana wa Ibrahimu, hatujakuwa watumwa wa mtu yeyote. Hawakuwa wanajua Yesu hakuwa anaongea mambo ya maisha haya ya kawaida. Hakuwa ananena kuhusu utumwa huu ambao ni wa kawaida, but alikuwa anaongea kuhusu utumwa wa kutoelewa. Kwa sababu kipimo cha ile knowledge uko nayo Inalingana uhuru ama ile freedom utakuwa nayo. Kuna watu wengi ambao tuko kanisani, lakini tuko katika utumwa wa udini, tuko katika utumwa wa yale mafundisho tuliyoletewa, kama vile hawa Wayahudi wanashikilia Torati ya Musa, wanaangalia mama ambaye ameshikwa katika kitendo, wanaona anastahili ahukumiwe, apigwe mawe na afe. Na labda hata wengine walikuwa still wamefanya kile kitendo, ni vile hawakushikwa. Lakini kuna jambo moja ambalo hawakuelewa. Walileta huyu mama alishikwa katika uzinzi kwa yule ambaye amebeba msamaha na msamaha wa ulimwengu wote, ambaye amekuja kutoa dhabihu kwa ajili ya mwanadamu. Na leo nataka ninene na wewe mama, nataka ninene na wewe mzee, kijana, ya kwamba wakati umefika that we may understand and we may know the truth. Kiwango cha kujua kwetu kitalingana vile tutatembea katika uhuru wetu. Yesu akawaambia, mtakapojua kweli, kweli itawaweka huru. Na akazidi kusema kwamba mwana atakapowaweka huru, mtakuwa huru kabisa. Sasa anaanza kuleta kiwango kingine cha ukweli, ya kwamba sio ukweli tu, lakini ukweli ni katika mwana. Na mwana ninayenena juu yake ni mimi mwenyewe aliyetumwa na Baba. Na popote ambapo unaponisikiza na kunitazama, nataka nikuambie jambo moja, ya kwamba uhuru wetu unalingana na vile tunavyoelewa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sio vile tunaelewa katiba za dini ambazo tuko, sio vile tunaelewa pasta wetu, ni vile tunaelewa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa pekee ambaye aliachiliwa kwa ajili yetu. Kuna watu wengi wameishi kama hawa ya Wayahudi ambao walibeba mawe wapiga huyu mama afe. Hawakujua mwana ambaye ni Yesu Kristo alikuja ili mama kama huyu dhambi zake ziondolewe. Hakukuja kuhukumu ulimwengu, lakini alikuja kuhukumu dhambi ili mwanadamu awe na uzima na awe na uzima tele. Sasa Yesu anakuja kuleta na anawajulisha kwamba katika maisha haya kunaye Baba ambaye amenituma, na ambaye nikiwatazama naona hamjaelewa ni nani ambaye amenituma, na ili ya kwamba nikalete neno ambalo ni msaada wenu. Yesu anawaelezea vizuri, wanasema sisi tunajua Ibrahimu, na anawaambia kama mngekuwa wana wa Ibrahimu hamungepanga yale ambayo mnayapanga. Maana walikuwa wanajaribu mbinu zote. Kuna watu huwekea watu mitego. Hawa watu waliwekea Yesu mitego. Na nimekuja kufahamu hata kuna washirika ambao huwekea wachungaji wao mitego. Hata atakuuliza swali tu, anataka kukutega, asikie wewe utajibu namna gani. Unaona mtu ambaye anajaribu mbinu zote za kukuingiza katika mahali ambapo anataka uingie. Yesu akafahamu hawa wameshikilia sana Torati, wameshikilia sana baba yao wa imani Ibrahimu. Akawaelezea kwamba Ibrahimu namfahamu, hakuwa na tabia kama zenu. Anazidi kuwaelezea, ukisoma kuanzia mstari wa 42, Yesu Kristo anakuja anawaambia kwamba kama mngemjua Baba mungenipenda hata mimi, maana Baba ndiye aliyenituma. Huu ni ukweli anajaribu kuleta. Leo naweka tu just a skeleton ya huu ujumbe ambao nitauingiza kilindini mpaka tupate ya kwamba tumeuelewa na mambo itabadilika katika jina la Yesu. Na hii itakutia moyo, maana hii ndiyo huduma ambayo Bwana ameniitia. Na Yesu Kristo akataka kumuonyesha kwamba hawa Wayahudi ya kwamba kuna udanganyifu fulani ambao mmeufuata, kuna uongo fulani ambao mmeufuata. Na akawaambia hivi katika mstari wake wa 44,
Uniruhusu nisome ili tuelewane vizuri. Anasema hivi, ninyi, nisome kuanzia mstari wa 43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamuwezi kulisikia neno langu. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa huyu ni Yesu anawaambia kile ambacho ninawanenea ukweli hamtaki kusikia, lakini kuna uongo ambao ni wa baba yenu. Naye anawaelezea baba yenu ni nani? Baba yenu ni Ibilisi, ambaye ndani yake hamna ukweli hata kidogo. Oh my goodness. Ndani yake hamna ukweli hata kidogo. Kwa hivyo ajenda ambayo anaeneza ni ajenda ya uongo. Hawa walitumika na shetani kujaribu mbinu zote za kuangusha Yesu na huduma ambayo aliitiwa. Na nimekuja kuelewa hivi, nataka unisikize vizuri. Maana hawa ni wale ambao walikuwa wameamini kama vile tulisoma. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaamini katika Kristo, lakini wanatumika na baba wa uongo kuleta uongo na udanganyifu, kutega mitego. Watu ambao wanakaa katika kuhukumu wengine, hawajiangalii wenyewe kwanza, lakini wanaona matendo ya wengine yakiwa mabaya kuliko ya kwao. Sasa hawa walikuwa wameleta huyu mama ili ya kwamba Yesu apiga muhuri apigwe mawe. Sasa Yesu anawaambia hii kazi na haya matendo sio ya Baba wa mbinguni, sio wa Baba aliyenituma Mungu wetu, bali hii ni kazi na mapenzi ya yule muongo Ibilisi Shetani. Sikiza hii. Kuna watu wengi katika huduma ambao wanadhani ya kwamba wanatumiwa na Mungu, lakini wamedanganyika. Kuna watu ambao hata saa hii kipindi hiki ambacho ni kingumu, wanainukia wachungaji. Kazi zao saa hii wamepata nafasi ya kunena kinyume na watumishi wa Bwana. Unakuta kwa vikundi vyao tu ni kusema vile kanisa letu nakuanga, vile pastor anakuanga, vile bla bla, all manner of things. Wakati unapojipima na unakuta ya kwamba uko katika ile group, jua ya kwamba kuna baba mwingine unamtumikia. Naye Yesu akatamani kuleta ujumbe ya kwamba mimi nimekuja na neno moja tu, na hili neno ni la ukweli, ni neno ambalo linanena ukweli unaoweka huru, sio kila ukweli ulio na uhuru ndani yake. Na akasema kwamba mwana akikuweka huru utakuwa huru kabisa. Lakini swali ni je, wewe ni mwana wa nani? Maana anawageukia anawaambia nyinyi ni wana wa yule muovu Ibilisi, ambaye ajenda yake ndiyo mnaeneza. Tunaishi kipindi ambacho kiko na challenge kubwa sana, ambapo mambo mengi yanatendeka, na kipindi ambacho watu wamebebewa mawe. It's like everybody want to stone you. Everybody want to see you down. But I want to thank God today kwa sababu wakati mwanamke alipoletwa mikononi mwake Yesu, Yesu hakuja ili ya kwamba tuangamie, bali alikuja tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Na anawaambia uhuru wa kweli uko katika mwana, na mwana akikuweka huru unakuwa huru kabisa. Kwa hivyo msaada wako, msaada wangu u katika Yesu. Hauko katika sheria ambazo zimewekwa, hauko katika sheria za Musa. Jambo ambalo liliwashangaza sana, Yesu akazidi akawaambia ya kwamba Ibrahimu namuelewa, na Ibrahimu alitamani sana kuona siku kama hizi, siku zangu za kufunuliwa kwangu, na kweli aliziona na akafurahia. Wakamuuliza, na wewe na miaka yako, na Ibrahimu tunamjua.
How dare you? Ya kwamba unasema kwamba ulikuweko kabla ya Ibrahimu. Kwa sababu hawakuwa wanaelewa, kuna ukweli ulikuwa umefichwa, hawakuwa wanafahamu ya kwamba kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa. Na hili ni jambo ambalo hata kanisa wa leo, most of believers they don't understand or else they don't know. Kwa sababu hii ni siri ambayo inapatia Mkristo uwezo wa kushinda majaribu na kushinda vita ambazo tunakutana nazo. Mtazamaji, nataka unisikize vizuri kwa sababu hili litakusaidia. Yesu anawaambia hivi ya kwamba kabla ya Ibrahimu mimi nilikuwepo, na Ibrahimu alitamani kuona siku zangu. Maandiko inasema hivi, waliposikia hili wakakasirika sana, hata wakachukua mawe, walikuwa wanataka kumpiga kwa mawe. Maana this hawangeweza kuelewa, hawangeweza kujua, maana uwezo wao wa kujua ulikuwa umepofushwa na sheria ya Musa. Walikuwa wanafuata sana sheria ya Musa. Hawakujua kwamba yule alikuwepo kabla ya sheria, yeye amewaadia alete uhuru ambao ni uhuru wa kweli. Nataka usikize mstari wake wa 56. Kuna jambo nataka kulieleza hapa, mahali nilikuwa naelezea. Inasema hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asi mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Yesu anawahakikishia hivi ya kwamba kabla Ibrahimu mimi nilikuwepo. Na huu ni ukweli ambao anasema utawaweka huru. Hawatashikilia sheria, bali wataelewa kile ambacho Bwana amewachilia. Na katika hiki kifungo, wakati Yesu alipo demonstrate ya kwamba yeye ni juu ya sheria ya Musa, wakati ambapo hakuruhusu huyu mama apigwe mawe, lakini aliachilia msamaha, kama vile hata siku ya leo wewe ambao unasikia umehukumika, wewe ambao unasikia mambo imekulemea na umefanya mambo ambayo ni najisi mbele za Bwana, nataka nikuhakikishie hivi, ukweli ni ya kwamba ambao unaweka huru ya kwamba yeye hakuja ili atuhukumu, bali alikuja aachilie msamaha wa dhambi. Alikuja ili ya kwamba tukue watu walio huru, kusiwe mtu yeyote atakayechukua mawe atuhukumu na aseme twastahili kufa. Maana Yesu hakuleta kifo, alileta uzima, na ni uzima wa milele na milele. Na huo ndio ujumbe ambao nakuletea, ya kwamba lazima ujue ukweli ili ya kwamba maisha yako yakuwe huru katika jina la Yesu. Hata usiku wa leo na wakati huu, wale ambao kwa ni mchana, ya kwamba jua hivi ya kwamba neno la Bwana ni ukweli ambao unatuletea uhuru tukielewa, tukiujua. Ya Kiingereza sema kwamba when you know the truth, the truth shall set you free. Na kwa sababu kujua ni jukumu lako, ni bidii ya mwanadamu, na ndio maana niko hapa nikusaidie kujua ukweli. Na wakati when we increase in the knowledge of God, the knowledge of Christ Jesus, tunakuwa katika ile hekima na ile busara, tunaelewa na tunajifahamu sisi ni nani. Tunatoka katika kampi ya kutumika na shetani katika udanganyifu. Tunatoka katika torati tunaingia katika upendo wa Kristo. Tunafanyika wana wa Mungu. Na nitakuonyesha wakati ambao tutaendelea na hiki kipindi kwa neema zake Bwana, kwa sababu ninahofia internet yetu sio nzuri sana. Na Vile Yesu alivyosema ya kwamba tutakapowekwa huru na mwana tutakuwa huru kabisa. Kwa hivyo inaonekana unaweza kuwa huru lakini sio huru kabisa, because it is until unapopatana na huyu mwana na unafanyika mwana wa Mungu, unakuwa mrithi pamoja na yeye, unatembea pasipo hofu kwa kujua kwamba umevuka toka kifo, umeingia katika uzima wa milele. Na jioni ya leo nataka nikuache na huu ujumbe ya kwamba kunao ukweli ambao tunastahili kuuelewa na kuufahamu. Na katika kipindi hiki na vipindi vijavyo nitakusaidia kuelewa huu ukweli, na ili tumtumikie Bwana pasipo uoga, pasipo kuwa intimidated, pasipo watu kutulaumu na kutuhukumu. Maana sio watu tu wanatuhukumu, hata sisi wenyewe sometimes we find ourselves we are condemning ourselves. Lakini Paulo anasema hakuna hukumu kwa yeyote aliye katika Kristo. Sio matendo yako inastahili kukuhukumu, no, kwa sababu Kristo amelipa gharama. But sometimes we walk in condemnation simply because ya kitu moja, kutojua, ama tumejua kiwango fulani katika safari hii ya imani. My sister Mary, ukiwa pale katika studio, niko karibu kutamatisha huu ujumbe, na hili neno liko na undani na uzito wake, na nataka nikutie moyo ewe mpendwa ambaye uko kama huyu mama aliyeletwa, umeshikwa katika mambo fulani, ama mambo fulani imekuja katika maisha yako, ama tuko katika kipindi hiki cha COVID-19, hali zimekuwa ngumu, umepoteza kazi, maisha yamekuwa magumu. The only solution that you have ni mikononi mwake Yesu. Wakati huyu mama walipokuwa wanakuja wakipiga kelele wakisema anastahili afe, wakidhani ya kwamba Yesu atapiga muhuri matendo yao, akasema no, ya kwamba huyu mama anastahili msamaha kuliko kupigwa na mawe. Hata nawe nataka nikwambie, my sister, my brother, usijaribu kurushia mtu mawe ama maneno ya kumsukuma katika kifo, maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Hili neno ndilo ambalo Sister Mary tutaendelesha, na tutaendelea kuhekimishana kwa neema zake Bwana na kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu wa Bwana. Najua leo imekuwa interrupted kwa sababu ya connection, but I will also on my side nitajaribu ku-upgrade kwa neema zake Kristo. Tuzidi kuombeana, tuzidi kumwamini Bwana, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Sister Mary, unaweza nisikiza? Unaweza nisikia?
Amen and amen. Amen. Thank you so much, man.
Sister Mary, unaweza nisikiza?
Nĩ tondũ wa ũmũthĩ network nĩ kwambĩte ĩkarehe thĩna, but tumeshukuru Mungu and we are so humble.
Unaweza nisikia?
Ngoma nĩ wagĩthagathago ndekwendaga tũigue ndũmĩrĩri ĩyo. Ngai, yes, tunakusikia lakini uko mute, you can continue. Hello, Pastor James.
Amen and amen. Amen. Thank you so much, man.
You can continue.
Network ni kwambĩte ĩkarehe thĩna, but tumeshukuru Mungu and we are so humble.
Ndiramenya ngwĩciria network nĩ ĩratũikia igũrũ.
Ngoma nĩ wagĩthagathago ndekwendaga tũigue ndũmĩrĩri ĩyo. Ngai, yes, tunakusikia lakini uko mute, you can continue.
Thengiũ mũno ndungata ya Ngai kuma kũrĩa mwena wa Kenya, Gigiri, Pastor Prince James, nĩ twakena na nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
Hello, Pastor James. Amen and amen and amen.
Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo arĩkia gũtũihũrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
Thank you so much, You can continue.
Thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ. Thengiũ mũthikĩrĩria witũ wa JTNtv, na nĩ ndĩrona nĩ tũraiguithania tondũ nĩ ndĩrona agĩka ũguo.
So humble.
Thank you so much.
Yes, tunakusikia lakini uko mute, you can continue.
Ya, nakusikia sana.
Ndiramenya kana nĩ tũraiguithania. You can carry on, you can continue.
Thank you mũno ndungata ya Ngai kuma kũrĩa mwena wa Kenya.
Ndakuigua. Okay, Sister Mary, ndona ta mitambo ĩna gathĩna hanini na no ngwĩhoe niweze kumalizia. Mungu atatubariki na atatutenda mema katika jina la Yesu. Na nilikuwa nataka tu kabla sijatoka kwa hewa, labda nimalizie na niombe. Najua kwamba next time tuta upgrade, najua mambo itakuwa sawa.
Ndiũĩ kana nĩ ũranjigua tondũ ndĩrona andũ marauga nĩ tũrecokera, ngwĩciria kũrĩ mwena wĩna echo. Amen.
Tunaomba radhi kwa sababu ya shida ya mitambo na sauti, na ningetaka tu nitamatishie tu hapo huo ujumbe, alafu tuombe na wewe na tumwamini Mungu kwa pamoja, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka kuwashukuru wote ambao wamekuwa online kwa sababu ya muda wenu na kutusikiza, and I want to assure you ya kwamba we shall improve. Na nakuhakikishia kwamba lazima maisha yako itabadilika. Sijawahi hubiria watu maisha yao yakasalia kuwa vile yalivyo. I have witnessed what God is doing and what God will do. And I assure you, kupitia JTNtv show, this shall be an amazing moment ambao maisha yako yatakuwa na utofauti. Na kama vile huyu mama alivyofika miguuni pa Yesu akiwa amehukumiwa, wakiwa wamebeba mawe, wakitaka aangamie. Ninayo imani moja ambayo hakuna mtu ambaye anaweza nibadilisha, ya kwamba yeyote ninachukua muda kumhubiria na anasikiza, hakuna yeyote ambaye ni wa kuhukumiwa, kwa sababu Yesu alikuja tuwe na uzima na tuwe nao tele. Na kama vile alisema, mwana akikuweka huru anakuweka huru kabisa. Na nataka kuanzia usiku wa leo ama masaa haya uanze kutembea ukijua ya kwamba kwa sababu ya kushikamana na huyu Kristo umefanyika mwana wa Mungu kama umeokoka, na kama hujaokoka umwamini tu Kristo, maana ni mwaminifu. Na Yesu anasema kabla ya Ibrahimu yeye alikuweko, na nitakuja nikuonyeshe ukweli ya kwamba hata kabla ya dunia kuumbwa, kabla mwanadamu hajaumbwa, ya kwamba Yesu Kristo alikuwepo na dhabihu ilikuwa imetolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Maana pale Kalvari ilikuwa just a physical manifestation. Alikuwa tu anapiga muhuri kile ambacho Mungu alikuwa ametenda hata kabla ya mwanadamu kuumbwa. Na ukielewa huo ukweli utakusaidia excuse me, utakusaidia kukaa katika hali ambayo ni ya kujiamini na kutembea your shoulders high. Huyu mama aligojea pigwe mawe. Badala ya kupigwa mawe watu wakajihukumu mmoja na mwingine wakaondoka, akaachwa na Yesu. Huu ni wakati ambapo shida zikiwa nyingi, wakati watu wamekusukuma, just purpose to remain where Christ is. Maana wakati wowote unaanguka mikononi mwa Kristo, ni lazima msamaha utapatikana na msaada utapatikana. Na ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba sauti ninayosikia Bwana akisema ni ya kwamba hakuna hukumu ambayo anakuhukumu nayo, lakini kile ambacho anaachilia ni msamaha. Na ukimwamini, ukiamini neno lake, Utapata uzima wa milele. Na wakati tunapookoka tunapokea eternal life. Sio jambo tu la muda, bali ni la uzima wa milele, kwa sababu uhuru wetu sio tu wa muda, but it is freedom which is everlasting in the name of Jesus. Sijui ni jambo gani ambalo unapitia, my sister and my brother, popote ulipo, walio hapa Kenya, walio in other countries, sijui unapitia nini, changamoto gani. Nataka niombe na wewe na tuamini pamoja ya kwamba Bwana analeta uhuru, freedom in your life, because I believe that this freedom is not only in our spiritual walk, but also in our physical, in our natural lives, that he is able to do exceedingly abundantly. He is a faithful God. Nataka niombe na wewe kabla sijaondoka katika mitambo, katika jina la Yesu. Amini pamoja nami tunapoomba in Jesus name. Baba mwenye rehema na neema, katika uweza wako na ukuu wako, maandiko inasema kwamba Yesu ukawaambia hawa Wayahudi, watakapojua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ukasema kwamba mwana akiweka huru anaweka huru kabisa. Yesu mwana wa Mungu, hili ndilo ombi langu wakati huu, ya kwamba ukweli ambao ni wewe mwenyewe, maana ulisema wewe ndiye kweli, wewe ndiye njia, na tena wewe ndiye uzima. Maana hii kweli ambayo unainena ni wewe mwenyewe. Ninakuomba katika jina la Yesu, through these airwaves in Jesus name, huyu dada, huyu ndugu ambaye labda amefika mwisho, ambaye labda mambo imemsukuma, kama vile huyu mama alisukumwa na mawe wakitaka auawe, lakini Yesu wa rehema ukamhurumia. Naomba huruma zako, naomba rehema zako, that you shall set this brother free. You shall set this sister free katika jina la Yesu Kristo. Naombea ndoa hii, naombea biashara hii Baba, haya mawazo ambayo imefinyiliwa, ambayo imeshikwa mateka, naomba uhuru katika jina la Yesu. And I make a declaration today by the grace and the power and the anointing upon my life that Jehovah, King of all glory, this brother, this sister who is suffering, my Lord, you are terminating that suffering trader in the mighty name of Jesus. Kama vile ulihurumia huyu mama ambaye alishikwa katika kitendo cha uzinzi, wewe Bwana ukamwachilia akiwa huru, akienda akitangaza ya kwamba nimekutana na Mwokozi. Hata masaa haya ninaachilia neema na kibali chako Bwana juu ya maisha ya hii nafsi na haya maisha, Baba wa rehema. I want you, King of all glory, to bless you kwa sababu ya all who are concerned, the director na wale wote ambao Bwana wa rehema wanahusika na hii JTNtv show, my Father. Na kushukuru kwa wote Baba wa rehema. Asante kwa Sister Mary ambaye ni host siku ya leo, na mnenea baraka za kipekee, na mnenea ushindi juu ya maisha yake Mfalme. Asante kwa sababu ya Pastor Jimmy, Mfalme wa mbinguni. Mungu wetu wa rehema ukawaonekanie na wote ambao wanafanya kazi hii njema ya kumake sure ya kwamba tunaeneza Injili. I decree and declare that the blessings of God are immeasurable upon their lives, upon their families, oh God. Let the works of their hands, O King of Glory, multiply in the mighty name of Jesus. Our Father and our God, in the name of Jesus. Na kushukuru kwa sababu ya wote walio katika mtandao. Bwana wa rehema, unajua shida na matatizo yao, unajua haja za mioyo yao. Bwana wa rehema, neema na kibali kikashuke, uweza ukashuke, ewe Mfalme, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Walio wagonjwa, haijalishi whether ni COVID-19, haijalishi kama ni cancer, haijalishi ni HIV and AIDS, magonjwa yoyote Bwana, natangaza yakayeyuke sasa, natangaza yakayeyuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, mimi nilikuwa mgonjwa, madaktari walikuwa wamevunjika moyo, wazazi walikuwa wameona mwisho wangu, lakini Bwana ukaniponya. The same same God, I speak this healing upon my listeners and my viewers katika jina la Yesu, na kutangazia uponyaji wa Bwana. Wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Tunapoamini tunafunguliwa, tunapoamini tunawekwa huru. Yeyote aliye chini ya vifungo vya yule muovu shetani, I declare by the anointing upon my life that you demon spirit that you are tormenting this sister, you are tormenting this brother, come out in the mighty name of Jesus. I declare her freedom. I declare his freedom in the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Lord, I honor you. Na kushukuru kwa sababu ya testimonies ambazo Baba zitapatikana kwa hao wapendwa. Jehova, jina lako litukuzwe na liinuliwe. Hatuwezi kusahau kuombea nchi zetu, Baba wa rehema, na ulimwengu kwa jumla. During this King of Glory global pandemic, Lord, we pray for your mercy. We pray for your grace. Help our nations and our government that they may have the wisdom and knowledge, King of Glory, to combat this enemy that has really attacked, O King of Glory, the world at large, in the name of Jesus. Father, I thank you and I bless you. I thank you for our listeners. And Lord, I say, may your blessings continue reigning their lives because you are faithful and you are righteous God. Father, I thank you and I bless you. In Jesus' name, I pray and I give thanks. Nashukuru sana Sister Mary, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega nĩ tondũ wa kũni host despite na gũtuĩka so patient. Ona hĩndĩ tuma na hinchi za cia internet. God bless you so much. Ti andũ aingĩ makiragĩrĩria ona tuka nĩ ngũĩte ũkiuga nĩ wona ta gũtangĩhotekeka, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Also Pastor Jimmy nĩ ekũhũragĩra nginya thimũ akĩnjũria what is happening. So I bless the Lord so much. Andũ a Girigiri, Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na gũtũbuata, na andũ arĩa angĩ othe from everywhere. God bless you.
Amen.
I love you in Jesus name.
Amen. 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 Thank you. Thank you so much. You're so humble. That was a very blessing and it was a very wonderful time. Onakorwo ngoma nĩ ĩkũgeretie na njĩra ciothe, nĩ twatĩĩa Ngai na nĩ twacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kwahotekeka, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ ĩyo yuma ndũmĩrĩri. It was a very powerful word, but internet nĩ kwambĩte ĩgatũikia igũrũ tondũ kũingĩraga ũkiumaga, no nĩ ndagatha Ngai, and thank you so much for our viewers. Matinakua ngoro no matwetereire o hau nginya watuĩka wa gũkinya mũtambo-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene na ma ũtugi, ndungata ya Ngai, na nĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ mũtambo-inĩ wa JTN TV. Koguo ndũgathiũre mũtambo, ũikare oro hau, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene ma ũtugi, na Ngai arathime andũ othe a Girigiri. Nĩ ngũmonaga gũkũ magwetereire mũno makiuga nĩ tũgwetereire, nĩ tũrenda kũigua kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie, no nĩ twagatha Ngai tondũ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra, and we are so so humble. And behalf of the team of JTN TV, I want to say thank you so much, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene na ma ũtugi. Na ndiramenya ũtanamba kumĩra mũtambo-inĩ kana network ĩtanambia kũrehe thĩna, no nĩ ndĩrahope ndĩkũrehe thĩna rĩngĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ndiramenya kana ũrĩ na ũndũ ũngĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ ũtanaimĩra mũtambo-inĩ, tondũ nĩ tũramenya nĩ ũrĩcoka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Back to you, no ũtwĩre kaũndũ ũtanaimĩra mũtambo-inĩ.
Amen. Asante sana Sister Mary. Mũthikĩrĩria witũ, ũndũ wa mbere nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa inyuĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria, na nĩ ngwenda hĩndĩ ciothe twaingĩra mũtambo-inĩ ũgashare, ũka invite arata, na nĩgetha ũrĩa ũrarathimwo nao makarathimwo. Na nĩ ngwenda you just reach us, ũgatwĩra ũrĩa Ngai arakwarĩria, ũrĩa Ngai aragwĩkĩra. Give us testimonies, tondũ nĩ twenda kũigua ũrĩa Ngai eka, tondũ Ngai egwĩka maũndũ ma magegania. Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ mũndũ wothe njamanĩtie nake ndagathiĩ kwa ngoma, tondũ ndiĩtũhunjĩrie andũ arĩa magathiĩ kwa ngoma, hunjĩrie arĩa magathiĩ kwa Ngai, tondũ nĩwe baba witũ. Na ngwenda gũkũhakikicĩra atĩ mũtũrĩre waku no nginya ũgarũrũke, no nginya ũgarũrũke, tondũ ngoma nĩ mũhote, ona angĩgeria na njĩra ciothe nĩ mũho. No ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra, ona kũhana oro ũguo, ona ũtarĩ ta ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, we wĩhoke Ngai magũrũ-inĩ ma Kristo
Noho ũteithio wonekaga. Arĩa makoragwo na rĩngĩ ndineka introduction harĩa kĩambĩrĩria, ngoragwo gũkũ Gilgil Town. Gilgil ĩ thĩinĩ wa Nakuru County, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twendete, bũrũri wa Kenya, na ndungata na kanitha wĩtagwo True Worshippers Evangelical Ministry. Niĩ nĩ niĩ founder and also the senior pastor haha Gilgil. Na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ anjĩtire ndĩ o mwanake mũnini, na nginya hau nginyĩte nĩ nyonete wĩhokeku wa Ngai. Niĩ ndĩ among the people arĩa maugĩte mũndũ ũrĩa ũkũrĩte from harĩa thĩ na neema ya Ngai gũtarĩ mũndũ ũkũnyitĩte guoko, ngathiĩ nga register ministry by the grace of God, ngagera ups and down, na nĩ ndĩrĩheana that testimony tondũ nĩ testimony ĩngĩaka mũtũrĩre wa mũndũ. Ngagerera maũndũ ngatiganĩrio, ngona ta gũtarĩ mũndũ wĩ on my side, but through trusting in God ngona wĩhokeku wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ a Ngai tũmwĩhoke. Na ndĩramenya through this TV GTN, nĩ ndĩramenya kwĩ maũndũ manene Ngai egwĩka na magegania. Na Gilgil, you are so much welcome. O kũrĩa guothe ũrĩ ũngĩũka bũrũri wa Kenya, come to Gilgil, it is our home, we love people. Na he mũndũ ngwenda ku appreciate mũno etagwo Kĩarie Paparazzi, nĩ arĩ kĩrĩa getagwo Kipazo, na hau nĩho ndĩrahunjagia, ndĩraconnectwo nĩ another sister tũmwĩtaga Joy, na ndĩramuona mũtambo-inĩ, na Sister Joy nĩwe ũrani connect kwĩ Pastor Jim, Jim nake arani connect kũrĩ we Mary. So it's a connection, na nĩ kĩrĩa ĩra connect, ĩratũ connect all over the world. Na ngatĩa Ngai ngatho mũno. Mr. Kerry ndĩmwĩtaga my director tondũ tũrakũrania hamwe na itũra rĩrĩ rĩa Girigiri nĩ irathime. So my sister Mary, God bless you so much. Nimefurahi sana, ubarikiwe. Shalom, shalom.
Thank you. Thank you. Amen. Amen. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana, and I'm so glad and I'm so so happy nĩ ndakena gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũgwetereire mũno. And I believe and I know this is just a beginning. Nĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mahinda maingĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona kuoya time yaku. We don't take it for granted. Nĩ tũramenya especially ndungata arĩa makoragwo magĩtungata makanitha-inĩ ma Kenya rĩngĩ nĩ makoragwo me busy, no nĩ wĩtĩkĩrire kuoya ithaa rĩaku na woka haha na wetĩkĩra gũtwarĩria na gũtũ encourage. We are so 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 humble. We are so so humble for that.
Amen. Amen.
Yes. Shalom, shalom. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Reha Joy e harĩa agĩcũthĩrĩria auga ku Gilgil unaweza kula wapi? Okay, ninaona hapo nĩnguonete mũndũ ũcio gwĩtagwo Kiarie Paparaz. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene na ma ũtugi. And thank you so much for those who are getting us through JTN TV page. God bless you so much. And for those who are listening us through Diaspora Live Broadcast Media, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene na ma ũtugi. Nake ũcio kumĩra mũtambo-inĩ agetwo Pastor Prince Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Gigiri, mwena wa Kenya, na nĩ thengio mũno ndungata ya Ngai, nĩ tũkwendete na Ngai akwende makĩria, na Ngai akũrathime na tũrĩa akonekanĩire, na kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga agakũhingĩria na agakuonekanĩra, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Ũcio nake akiumĩra mũtambo-inĩ agetwo Pastor Prince Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Gigiri, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya, Nakuru County.
We welcome you to our today's program presented to you by Apostle Zach Kuboba of Prophetic Rescue Ministries located in Kayole, opposite Soweto Stage. Come and fellowship with us and receive teachings, healings, deliverance, and restoration. Our contact is as per the telephone number going down the screen. Welcome where everybody is somebody. Shalom and God bless you.
Thengiũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa JTNtv hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twakorwo twĩna ndungata ya Ngai ũrĩa twakorwo tũkĩnyitanĩra nake gũkũ mũtambo-inĩ wa JTNtv ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kenya, na ningĩ gĩtũmĩre Faith ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ the Kingdom of Bahrain. Na ndĩrenda tũthake rwĩmbo rwĩ haha, twambe rũigue rwĩmbo rwa kĩgongona nĩgetha na niĩ ngorwo ngiumĩra mũtambo-inĩ na ngũhope nĩ warathimwo. Ngai agwĩke maũndũ manene na ma ũtugi. Reke twambe tũigue rwĩmbo rwa haha rwa kĩgongona nĩgetha nani ngorwo ngĩcomoka na Ngai akũrathime. We mũndũ mũrathime no gũtũra wĩ mũrathime, na kĩrĩa Ngai arathimĩte gĩtiumagwo nĩ thutha nĩ kĩeha kana maithori. Reke twambe tũigue kĩgongona nĩgetha tũke tũtirihĩte show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ network ĩratuikia igũrũ gĩthemba kĩu, tondũ ona ndigwĩciria nĩ mũranjigua kana nĩ mũraigua rwĩmbo rũu. I don't know whether there is sound or no. No ngũhope nĩ tũraiguithania nĩ tondũ wa hinya wa na tha cia Ngai, no rwĩmbo rũu ndiũĩ kana nĩ rũraiguĩka. Twambe tũrute nyamũ icio nĩgetha tũke tũtirihĩte show ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa we wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndĩrenda twambe tũigue rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo rwĩmbo rũrũ rwa kĩgongona, no mũhaka tũigue, na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma sound ĩrehe thĩna ũmũthĩ. Mĩtambo nĩ ĩrehire, nĩ ĩthiĩ ũguo ĩkĩ misbehaveaga, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai no mũhaka maũndũ makorwo marĩ sawa. Tũtanaimĩra mũtambo-inĩ no mũhaka tũigue nyĩmbo cigana ũna, na nĩ ndauga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa we Wĩtĩkĩrire gũka.
Magongona maingĩ
Haujachezea mimi. Okay.
marĩa mathamakaga, ĩno kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra.
Oh,
Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre,
kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ, nĩ ũndũ wa Kalivare,
kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, rĩrĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre,
nĩ ndĩmũrĩhe mũtharaba.
kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre.
Kĩagĩre kĩgongona. Oh,
Mũnabii Elija arĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena anabii a Baali, makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Mũnabii Elija arĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena anabii a Baali, makĩrana marute magongona.
Mũndũ ũretwo Reha Joy arandirikania nĩ agwĩtĩtie rwĩmbo rwa Mĩndĩ ona Mĩndĩ, Mĩndĩ ona Mĩndĩ, rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nũ? Ta ndirikania Reha Joy nĩgetha ngorwo ngĩtiriha na rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu nĩngũkorwo ngĩtiriha naruo show mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona Kĩarie Paparazzi wa Werũ nake arĩ rwĩmbo ekũnjĩtĩtie, ngwĩciria onake nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Nĩngũkorwo ngĩtiriha show ya mũthenya wa ũmũthĩ na nyĩmbo icio cianyu na njuge nĩ ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much for our listener and thank you so much for our viewer, wherever you are getting us or wherever you are listening us. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ manene ma ũtugi. Areha Joy aranjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa Sarah K. Nĩngũrũcaria itanaimĩra mũtambo-inĩ na nĩndĩrona pastor arĩ o harĩa no aratũthikĩrĩria, arauga all is well and I'm humble for this channel. Pastor, we are so humble and we are so grateful to have you at this evening. Ngai akũrathime and we cannot wait to have you back on the show. Reke twambe tũigue rũrũ rwa kĩgongona, tũcoke tũigue rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ Reha Joy rwa Sarah Ken atĩ ona mĩndĩ ona mĩndĩ, tũcoke tũcarie rwĩmbo rwa Kiarie Paparazzi wa Werũ nake nĩ ekũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa Paparazzi, ngwĩciria nake nĩ mũini na nĩ ngũkorwo ngĩmũnengereria nyĩmbo icio itanaumĩra mũtambo-inĩ. Ũikare oro hau, ndũgathiĩre mũtambo rwa Reha Joy na Paparazzi, mũikare oro hau.
ona rĩu.